Mimi.
Mume wangu, kwani tatizo nini?
Nura, nakwambia achana na mimi tafadhali, achana na mimi.
Sio niambia shida iko wapi na mimi nijue mwenzako. Mume wangu.
Nura, achana na mimi. Una nini lakini na maisha yangu wewe? Ha?
Sasa mume wangu, wewe umeingia ndani, hujanisalimia, hujui sisi twakaa vipi, tuishi vipi. Wiki nzima hauko nyumbani. Hujui twala nini, haujui twaishi vipi, haujui twanywa nini. Ndio maisha gani haya sasa mume wangu? Kwani mimi ninakukosea wapi? Kumbuka mimi nina mtoto mdogo hapa ndani mume wangu. Na nimekutegemea. Wewe ukitufanyia hivyo wategemea tutakaa vipi?
Huyo mtoto huyo anitegemea mimi, si ndio?
Kwani wewe si ndo babake?
Oh, na wazimu wewe. Eh? Yaani mimi maisha yote hayo mimi ninakaa hapa, yani kijana mzuri yani eh?
Mume wangu.
Wataka kunizeesha mimi. Eh? Mwanzo mtoto mwanzo ni mtoto ama mwanaharamu?
Subhanallah, mume wangu, mbona ongea maneno makali namna hiyo?
Eh? Huyu si mtoto, huyu mwanaharamu.
Kumbuka yule ni mtoto wetu, yule ni kiumbe cha Mungu, hajui makosa yoyote.
Eh. Yaani mimi niende mizunguko yangu we. Nitafute tafute pesa we, nikija hapa nina angalau kishilingi 1000. Hicho 1000 hicho mtoto Pampers 5. Wewe wataka kula, nyumba ya tudai, wataka kuvaa. Sipati hata angalau dala basi la kununua peremende mimi.
Lakini mume wangu, kumbuka ni majukumu yako.
Hmm?
Sasa ukisema hivyo, wataka nani atulie hapa ndani? Alafu wewe si ndio ulikuwa ukilia kila siku wataka mtoto, mtoto, mtoto. Leo hii Mwenyezi Mungu ametujalia na mtoto, wamkashifu namna hiyo.
Majukumu yangu ama ni upumbavu?
Mume wangu,
Mimi nina majukumu ya mwanaharamu kama huyu?
usiseme hivyo basi.
Huyu ni mbwa tu kama mambwa wengine.
Nisamehe basi mume wangu kama kuna kosa ninakukosea.
Wewe mimi sina cha kukusamehe wala nini, wewe achana na mimi.
Twende ndani tukaongee tuyamalize.
Hakuna kuongea hapa, achana na mimi.
Sawa basi, mimi nimekuelewa.
Eh?
Kama wataka kuniacha mume wangu, kumbuka kuna sheria zake. Mimi hukunitoa chini ya mti, ulinitoa kwetu mume wangu.
Eh, sawa nilikutoa kwenu sikatai, lakini mimi si hata kama ati kwa sababu ninakuoa wewe basi ndio ile sababu ya mimi kuvaa suruale wiki nzima. Eh? Maisha vipi haya? Yaani wewe angalia mimi huko nilikotoka nakuja hapa eh? Shati zuri ile alhamdulillah eh? Imbwa pasi, angalia kikoi kipya hichi.
Mume wangu, mbona lakini wataka kunifanyia hivyo?
Eh? Nakufanyia hivyo nakufanyia vipi? Eh? Nakufanyia vipi?
Twende ndani tukawamalize basi.
Hakuna cha kwenda ndani, wewe achana na mimi, achana na maisha yangu, niende nikaangalie maisha yangu mimi huko na wewe ukuache na huyu mbwa wako hapa.
Lakini mume wangu, kumbuka mtoto anahitaji malezi yetu sote.
Nura, mimi nadhani umenisahau. Umenisahau Nura, si ndio?
Mume wangu, twende zetu ndani.
Nura umenisahau. Nura, achana na mimi. Nura, achana na mimi.
Mimi siwezi kukuacha.
Achana na mimi Nura.
Ee Mola wangu, na imani wayaona yote ninayopitia. Mume wangu ameamua kututelekeza na kuondoka. Nipe subra na nguvu ili niweze kumlea mwanangu. Mwanangu, madhali mimi mamako niko hai, nitapambana kadri ya uwezo wangu ili niweze kukulea na kukupatia maisha bora. Wewe ndio faraja yangu uliobakia peke yake. Nakupenda sana mwanangu.
Vitu vangu na kuniharibia mimi sipendi huo.
Ah, mama, lakini mchoo lakini.
Vitu vangu vya siri viko hapa vya kazi, kisha utaniharibia faili zangu zote za kazi ziko hapa.
Ah,
Wajua tabia yako siipendi, si nzuri huo.
nacheza game.
Lazima uheshimu vitu vyangu.
Ah, basi lini basi lini?
Ushaona, mimi nitakununulia yako na kwa mpicha nitakununulia.
Lini?
Pesa ziko mwanangu.
Kesho nataka leo.
Pesa hata sasa hivi nitakununulia.
Ah, pesa sokoni basi.
Ngoja cheki yangu ingie, utapata, usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Asa.
Lakini za kwangu mimi sitaki kuchezea.
Nakupenda mamangu. Au sio? Asante mamangu, nakupenda, au sio?
Karibu mwanangu. Na bangu usichezee baba.
Asa mama.
Sawa. Wewe ulikuwa unataka nini mwanangu?
Mchana. Ah, mimi kwa leo nataka.
Usijali kwa hilo usijali. Babangu utakula. Sio mimi ndo mpishi wako mama.
Hodi.
Mimi nasikia mlango wabishwa. Hebu kaangalia ni nani?
Nani mapema hii basi hawa?
Usiseme hivyo.
Ah.
Wasikizie ni nani kule?
Sumbua hawa.
Jaribu kufungua upate kujua ni nani nawe.
Nani?
Mimi.
Wewe nani?
Habari yako kaka?
Nzuri salama.
Salama.
Aha, niambie shida yako.
Kaka, nilikuwa nina shida na kazi.
Ah. Mimi si mwenye mhusika. Hata mgochee mama ndio mje mwelewane.
Sawa.
Ah, mama.
Naam.
Leo kwani una mgeni?
Sasa mtu yote mimi video.
Basi baba ngoja mgeni hapa. Mama sio ni msichana hivi na mtoto wake.
Kwa hivyo kuna mtu yagonga. Hebu niangalie.
Sasa.
Pate kujua ni nani.
Ah.
Karibu dada, karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba, kuna nani dadangu?
Mama, nilikuwa nina shida na kazi.
Maskini. Karibu ndani. Karibu. Karibu mama. Na mtoto maskini, mimi ni mbebe mtoto mlete. Karibu dadangu, karibu.
Asante.
Karibu, njoo kae hapa hivi.
Mgeni tena.
Na mtoto kae naye hapa hivi. Mama hapa. Karibu, karibu. Keti hapa dadangu, keti.
Karibu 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 hapa nyumbani. Kaa hapo juu.
Keti hapa, haina neno. Keti. Nitakutoka hapa dadangu. Sasa dadangu nieleze watoka wapi, jina lako na umchoka maskini na mtoto.
Kwa majina mimi naitwa Nura, ukipenda Mama Kelola. Na huyu hapa ndo binti yangu. Mimi nimetokea kijijini huko, ngoko nina shida ya kazi.
Dadangu hapa kazi ushapata. Lakini kazi utanifanyia vizuri ama ushaifanya kazi sehemu fulani?
Ndiyo dada, kazi mimi naweza.
Basi mimi dadangu kazi nishakukubalia. Napenda pia nitakuonyesha sehemu zangu za nyumba vile zakaa wapi jikoni. Alafu kisha dadangu ulikuwa unataka nikulipe shilingi ngapi?
Pesa yoyote dadangu utakonipatia mimi nitashukuru, ili mradi tu mwanangu nimlee.
Sasa kwa huruma ya mtoto dadangu na vile mimi ninavyokuwa naye wadhikika dadangu, mimi nitakulipa 20,000.
Nashukuru sana dada, nashukuru sana.
Karibu sana. Usiiname chini dadangu, inuka inuka. Keti keti.
Asante sana dada.
Keti dadangu, usiwe na wasiwasi, hapa tuko nyumbani. Alafu dadangu, mimi nitakuamini vipi wakati sikujui, pengine kitambulisho chako, pengine unionyeshe mahali ulikotoka nipate kujua, maanake mimi nina gari langu nitakubeba.
Ndiyo. Usijali dada, niamini, naomba tu niamini dadangu. Mimi niko na shida sana. Tafadhali. Mimi sina mtegemezi yoyote. Naomba tu nisaidie nipate hii kazi.
Sasa dadangu usiwe na wasiwasi, kwa hilo nakuamini. Kisha acha nikuoneshe huyu ni kijana wangu huyu. Tuongee tena mimi na huyu peke yetu. Kisha njoo dadangu nikuoneshe chumba chako.
Yes me.
Asante.
Mwache mtoto aketi pale, hana shida yeye. Nikuoneshe ndani. Hapa ndio jikoni hapa.
Kuchu kuchu. Cheka basi.
Dada Nura.
Na mama, bado asubuhi.
Nzuri, unamkaje?
Salama sije.
Sasa mimi nilikuwa na shughuli ya kazi kidogo, lakini leo sitafanya full, alafu nitakuwa na wageni. Watakuja hapa ndani. Sasa wewe nitaka unisafishe sitting room hapa vizuri, hapa ukumbini hapa na kule chumbani kwangu. Sawa mama, mimi natoka kidogo.
Sawa, nakuelewa. Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Hizo heshima zako mbaya mbaya sina haja nazo, sawa? Mimi si rika lako.
Sawa, aishe basi. Najua bi mkubwa hayuko. Si kweli?
Kwa hiyo ilikuwa takaje?
Basi tulie basi. No. Mimi cheki nimetaka kukupenda. Kukupenda umbo lako, kupenda sura yako, kupenda tabia yako. For the first time nilipokuona tu moyo wangu cheki ulidunda, ulidunda dunda kadunda. Sikiza mtoto Nura hata mwenyewe, Nura mwenyewe, eh? Nura jamani, toto toto mwenyewe, Nura. Sasa basi umenikubali ama? Toto Nura mwenyewe. Tulia basi.
Fanya heshima yako. Wanigusa kama nani vile?
Sika kama nakunipenda jamani.
Nisikize nikwambie.
Eh.
Tena unisikize kwa makini.
Eh, sasa kusikiza I love you.
Usiniletee ujinga wako, sawa? Kazi iliyonileta hapa ndani ya nyumba ama kitu kilichonileta hapa ndani ya hii nyumba yenu ni kazi, sawa? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi, niangalie maisha yangu na nimlee mtoto wangu. Sijakuja kufuata ujinga. Umenisikia wewe? Na leo mara kwanza na mara ya mwisho kunifanyia ujinga wako. Sitaki tabia yako kijinga jinga.
Wewe kweli onibisha mimi fedhuli mimi. Nadharau mimi katika nyumba yangu mimi ndio kwa ajili ya kazi. Ukumbuki yeye mimi ndio ulikujabisha hapa omba kazi. Na wangu ndo alienda. Eh? Eh, sasa unadharau na ufedhuli. Sasa nitakuonyesha. Sasa hapa sasa utafanya kazi hapa. Fanya kazi sasa. Kazi utafanya hapa.
Unioneshe, waniletee ujeuri. Jenga yako ndo uniletee fedhuli hapa. Mshenzi mmoja. Kazi nitafanya, kwani kuna shida gani? Njoo uharibu sitting room nzima ino. Pumbavu wewe. Njoo mama hapa tucheze. Tucheze by show. By show, yeah, I love you baby. The baby to the sun, the sun to the honor, the honor to the man. Eka hivi basi.